Makamo mwenyekiti wa UWT Taifa Mheshimiwa Zainab Khamis Shomar ameupongeza uongozi wa UWT wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba kwa jitihada nzuri wanazoendelea kuzichukua juu ya kuanzisha ujenzi wa mgahawa wa kisasa katika kujitegemea jumuiya hiyo kwenye sekta ya maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza na viongozi wa UWT na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakati alipokuwa akitembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi mpya wa mgahawa huo na ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kiongozi huyo amesema jumuiya hiyo imeweza kutekeleza kwa vitendo na maagizo ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha wanabuni vyema miradi mbalimbali ya kimaendeleo ili kufikia malengo mazuri ya taasisi hiyo.
Hapa kila mmoja chama kimemhusu. Hichi chama si cha mtu, chama chetu sote. Kwa hiyo kila mwanachama ana haki stahiki ya kuhakikisha kwamba anachangia katika ujenzi huu, kuhakikisha jengo hili linasimama kwa muda ambao tuliopanga. Na nina imani kwa sababu tayari mmeshaonesha njia. Nia mnayo na njia ipo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia hili litakuwa. Mimi hapa sitaki kusema kwanza. Nataka nione mnyanyue, lakini mimi mkono wangu utaingia.
Nao kwa upande wao, baadhi ya wabunge wa viti maalum nafasi za wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba walipata nafasi ya kumweleza bayana kiongozi huyo walivyokuwa wakiendelea kuichangia jumuiya hiyo kwa nyakati tofauti. Mheshimiwa Maida Hamad Abdalla amesema amewahi kuichangia jumuiya hiyo kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vya kimaendeleo zikiwemo vya rahani 45, nondo nusu tani za milimita 16, ambapo pia kiongozi huyo amepata fursa tena ya kuchangia mifuko 100 ya saruji na kiasi cha fedha taslim shilingi 800,000 kwa ajili ya ujenzi wa mgahawa mpya ili kujikomboa kiuchumi kwenye taasisi hiyo. Jumla ya gharama hizo vya ununuzi wa vifaa mbalimbali ni shilingi 26,250,000, ambapo pia kiongozi huyo aliendelea kuwakabidhi wazee hao mashuka 10 ili kuimarisha matumizi mazuri ya wazee hao.
Au vifaa ambavyo tunatakiwa tukabidhi UWT, hiyo umoja wa vijana au wazazi, lazima kwanza tukabidhi Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Alikuwepo katibu wa CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Hadija, nilimkabidhi kwa kushirikiana na makatibu wenzake wa mikoa cherehani 45 zenye thamani ya shilingi milioni 22. Vyerahani hivi ni vya kudarizi, vilikuwa na majora 18, kwa maana ya kuwa kila jimbo kulikuwa na majora, kila jimbo majora mawili, lakini pia kulikuwa na boksi za uzi 9 ambazo kila jimbo boksi moja ya uzi. Kwa hiyo hizi zilikuwa cherehani 45, ambapo wilaya ya Wete majimbo matano, kila jimbo cherehani 5 kwa maana ya mahesabu, lakini wilaya Micheweni cherehani 20. Leo sasa
Aidha, mbunge huyo ameeleza kwa uwazi hali halisi ya kutokuridhishwa kwa baadhi ya watendaji wasio waadilifu kwenye jumuiya hiyo, huku akiwataka watendaji hao kurejesha vyarahani 31 ambazo zilipotea.
wote wasiposoka siku na kabidhi, kulikuwa na mfukunyuku, kwa sababu kwetu kumekuwa na makundi ambayo hayaeleweki. Kulikuwa na mfukunyuku, wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa wilaya Micheweni, walifanya kazi ya kuzidai cherehani zao, kwa sababu ilikuwa cherehani hizo na vikabidhi ndani ya mabaraza ya wilaya. Wilaya Wete cherehani 25 na wilaya Micheweni cherehani 20. Lakini wakaona kwamba hakuna mwelekeo wowote wa kuwakabidhiwa vyerehani hizo. Vyerehani hizo zilihujumiwa, ziliuzwa, majora sioni, uzi siwaoni. Kwa hiyo jitihada za katibu wa CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Mbaga, tumeweza kuvigundua vyerehani hivyo ambavyo vimepatikana vyerehani 14 tu. Naomba Rungwe UWT,
Wake naye mbunge wa viti maalum nafasi za wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Asia Sharif Omar akiendelea kuchangia michango mbalimbali kwenye taasisi hiyo, ambapo pia kiongozi huyo aliwakabidhi wanachama hao mashine ya kompyuta moja na printi, matofali 500, mifuko 30 ya saruji na viti 15 kutumika katika masuala mbalimbali kwenye sekta hizo, ambapo jumla ya shilingi ya vifaa hivyo ni shilingi 3,515,000. Wakati wa mwendelezo wa ziara hiyo, viongozi hao walitembelea nyumba za wazee kupitia Wizara ya Afya baada ya wazee hao kuchoma sindano za chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Mheshimiwa huyo amekabidhi kadi 10 kwa wazee hao huko Limbani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Fanya serikali zetu mbili, ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Makamu, mimi nilifika hapa kuja kuomba ridhaa, nilikuja na timu ya Wizara ya Afya, nikaja nikawachomesha wazee wetu hawa sindano ile ya COVID, lakini pia na baadhi ya wafanyakazi ambao wanawahudumia. Tukasema basi wakiwa wao wamekingwa na wanaowatunza, ni vizuri na wao kupata kinga hii. Kwa hiyo tuliweza kuwapatia hiyo baadhi yao ambao walikuwa tayari.
Sambamba na hilo, viongozi wa ngazi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi nao walipata fursa ya kuyasemea haya.
Kuadhimisha wanawake, siku ya wanawake duniani ambayo itafanyika kesho tarehe 8. Lakini bado kwa sababu tumeanzia hapa, kitu kilichofurahisha zaidi katika ugeni wetu huu ni kwamba tumekuja kuona miradi mbalimbali ya chama ambayo inaendeshwa na mkoa huu wa Micheweni.
Ni wawakilishi ikiwa hakuna jimbo hata moja kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Makamo, mimi nikiwa ni mwakilishi pamoja na Mheshimiwa Viwe tumejenga jengo la mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini jengo lile Mheshimiwa Rais akaja akafanya ziara kwenye matawi, akamwambia mwenyekiti wa mkoa, panga muda ili jengo hili lije lizinduliwe, lakini halikuzinduliwa mpaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amemaliza muda wake.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.